Nimezungumza suala la utafiti, nalo ni suala muhimu kulifanyia kazi, kwa sababu tutakapoenda kupollute soil iliyokuwepo Zanzibar, kwa sababu tu hatuna taarifa sahihi ya vile tunavyovitumia, manake ile athari haitaishia Zanzibar tu, kwa sababu tunajua kuna mwingiliano mkubwa wa mikondo yetu ya maji kati ya Zanzibar na Tanzania Bara. Ni sawa na hilo suala la lilozungumza ndugu yangu mkurugenzi mkuu wa ZALIRI, habari ya mercury. Mimi naamini kwamba viuatilifu vikitumika huko juu, kwa vile kuna mito ambayo inaingiza baharini, kwa mfano mto Pangani, lazima vinafika na upande wa Zanzibar, kwa sababu kuna evidence ya soili zinazotoka huko zinaonekana huu ukanda huu wa Maruhubi hapa hapa jirani na sisi tulipo, na ukizitrace unakuta original yake pengine zimetoka Arusha, lakini kwa vile mto ule unasafirisha kila kitu unaleta huku. Kwa hiyo hata ile usimamizi ambao unafanyika kule nao pia ni muhimu, kwa sababu unasaidia pande zote mbili. Lakini jengine ni hilo la kufuatilia ile movement za mbolea, hususan zinazoingizwa, zilizokubalika na zilizokuwa hazikubaliki. Japo sheria yetu sasa hivi haijasema moja kwa moja kwenye kuzuia, lakini nafikiri kama serikali tutakuwa hatushindwi hapo, tunaweza kuzuia. Kuna sheria za kimazingira, tunaweza tukamzuia mtu kwa sheria ya mazingira.
Tuna kazi ya kusajili hizo mbolea na visaidizi vya mbolea, na visaidizi vya mbolea tunajua ni moja kwa moja kwa kiasi kubwa ni zile mbolea ambazo zinatumika zinajumuisha mbolea ambazo zinatumika katika kurekebisha udongo. Lakini katika kazi ya usajili tunayoifanya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, tumeongeza eneo ambalo linatusaidia kufanya usajili kwa uharaka na unafuu, lakini kufanya usajili kwa kuwa na uhakika. Tumeanzisha maabara ya mbolea ambayo ni maabara ya TFRA ambayo inatusaidia katika kuhakiki au kufanya analysis ya zile mbolea au visaidizi vya mbolea aidha vinavyosajiliwa au vinavyoagizwa ili viweze kutumika nchini. Kwa sisi kama TFRA katika shughuli yetu hiyo tunaona ni fursa ambayo tunaweza tukashirikiana kwa ukaribu sana na nyinyi wenzetu, hususan pale ambapo mnakuwa na mbolea mpya ambayo mnataka itumike, lakini sisi tunaweza tukawasaidia katika process ya kufanya uchunguzi wa kimaabara ili kubaini ubora na virutubisho vilivyopo katika mbolea hizo.